Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu viongozi, na mimi ninayo heshima kubwa sana kupewa nafasi ya kushiriki pamoja na ninyi kwenye darasa hili la itikadi. Na ni kweli kabisa niungane na viongozi kuwapongeza sana uongozi wa chama tawi la Abiani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini uongozi wa tawi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wao kuwa watu wa mwanzo kabisa kufanya darasa la itikadi mwaka 2020. Hongereni sana. Kwenye chama chetu mafunzo ni sehemu muhimu sana ya uhai wa chama chetu, na mafunzo lengo lake huwa ni kutuongezea taarifa sahihi na kutushehenesha kwa maarifa. Na nyaraka za chama tangu mwanzo zimeeleza umuhimu wa mafunzo kwa chama chetu, na Chama cha Mapinduzi chenyewe kama sehemu ya wigo mpana wa vyama vya kisiasa ulimwenguni kimekuwa ni chama ambacho kimeweka mbele kwa msisitizo mafunzo kwa wanachama, kwa makada na kwa viongozi. Kwenye historia ya chama chetu tumeanza kutoa mafunzo kutoka mwaka 1959. Mafunzo kwa maana ya mafunzo rasmi kwa wanachama, makada na viongozi. Lengo ni kuendelea kukumbushana mara kwa mara kuhusu malengo ya chama chetu, asili ya chama chetu, imani ya chama chetu, itikadi ya chama chetu. Lakini kubwa kuliko yote ni jukumu tulilopewa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania kuwaletea maendeleo na kukumbushana wakati wote kwamba hilo lengo letu kubwa la kuwaletea maendeleo watu wetu wa Tanzania. Mambo haya lazima yazungumzwe tena na tena na tena kwa wanachama, kwa makada na kwa viongozi. Kwa hiyo mafunzo jambo la msingi kutoka mwaka 59 mpaka mwaka 1992 tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi, mpaka tunafika mwaka 92 Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina chuo kikuu kimoja, alafu ilikuwa ina vyuo vingine vya kanda takriban 7, 6, 7 hivi kwenye maeneo tofauti tofauti, Zanzibar, Mtwara, Tanga na maeneo mbalimbali, vyuo vya kanda ambavyo vyuo hivi vina lengo la kuwapika wanachama, makada, viongozi kwenye ngazi hizo, na wengine wakapewa heshima ya kupewa mafunzo katika chuo kikuu cha chama, zamani kikifahamika kama chuo cha Kivukoni. Mwaka wa 92 tulipofika, na kwa sababu mabadiliko ya kidunia yalikuwa yanakwenda kwa kasi kubwa, Chama cha Mapinduzi hakikutaka kuwa mti wa mnazi, ukakubaliana na mahitajio ya wakati huo. Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi na chama chenyewe kikiwa kiongozi kutengeneza mazingira ya mwelekeo mpya wa siasa ya vyama vingi na demokrasi kwenye nchi yetu. Kile kilichokuwa chuo kikuu cha Chama cha Mapinduzi walikitoa bure chuo hicho kwa serikali ili kiwe chuo kitakachofundisha wananchi wote pasina kubagua itikadi zao za kisiasa. Na leo chuo kile ndio kinafahamika kama chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Makofi kwa wana CCM. Kwa ni vizuri watu wengine wakafahamu kwamba chama chetu kimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo Katika nchi yetu ya Tanzania. Mafunzo kutoka mwaka 92, yale mafunzo ambayo ni ya kimkakati, mafunzo rasmi yanayoendeshwa kwa mujibu wa miongozo mbalimbali kwenye chama, ni kama tuliyasimamisha, tukabaki na mafunzo yale ya muda mfupi. Na kutoka mwaka 92 mpaka mwaka 2015 chama kimetafakari sana, na kati ya mwaka 2010 mpaka 2015 chama kikatafakari zaidi kwamba upo umuhimu wa kurejesha mafunzo rasmi kwa maana ya structured trainings kwa chama chetu, halikadhalika kuendelea na mafunzo ya muda mfupi. Kwa maana hiyo basi, uongozi wa Chama cha Mapinduzi awamu ya 5 chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari tuko katika hatua za mwisho kukamilisha na kurudisha na kuhuisha mafunzo katika kiwango cha juu kabisa kwenye chama chetu kwa kukamilisha ujenzi wa chuo kikuu cha chama kitakachojulikana kama Shule ya Uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere. Makofi kwa wana CCM. Chuo hiki kitatoa mafunzo kwa wanachama, kitatoa mafunzo kwa makada, kitatoa mafunzo kwa viongozi, lakini kimepewa heshima na hadhi kwa sababu ya ubora wake. Vyama vyote vilivyokuwa vinaitwa zamani na hata leo vyama vya ukombozi vya kusini mwa Afrika, na vyenyewe vimeomba vije vipigwe msasa hapa. Kwa chuo hiki kitafundisha wana CCM na kitafundisha vyama vilivyoko madarakani na vilivyokuwa mstari wa mbele kwenye ukombozi wa bara la Afrika, kusini mwa Afrika, watakuja hapa kupigwa shule katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana wa Chama cha Mapinduzi, mimi kwa niaba ya uongozi wa CCM niendelee kuwatia moyo na kuwaambieni shime, mtembee kifua mbele. Chama chetu heshima yake inaendelea kuongezeka siku hadi siku, saa kwa saa, sio tu Tanzania, ni Afrika nzima na ulimwenguni kwa ujumla. Takwimu ambazo zinafahamika kwenye wigo wa vyama vya siasa duniani, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa namba 2 ulimwenguni. Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa, chama kiongozi bara zima la Afrika, nchi zaidi ya 53 54. Yote haya yamekuja kwa sababu chama chetu kimeweka utajiri wa kujenga maarifa miongoni mwa wanachama wake, makada na viongozi. Kwa hiyo ukitoa chuo kikuu kitakachojengwa pale Kibaha kwa Mfipa, mkoa wa Pwani, tayari tumeshazindua. Katibu mkuu wa chama chetu ndugu Bashiru Ally Kakurwa ameshazindua chuo cha Chama cha Mapinduzi kikubwa cha zaidi ya kanda kule eneo linaitwa Ihemi mkoani Iringa, chuo ambacho kitakuwa kina uwezo wa kupokea kwa wakati mmoja kwa mafunzo ya muda mfupi wanafunzi wasiopungua 300 wa kulala, wa kula na kunywa na kupata nondo za maarifa ya ujenzi wa nchi na chama chetu. Hiyo iko tayari imeshazinduliwa. Lakini pia kiko chuo kingine kule Zanzibar kinaitwa Tunguu. Kile tayari kinachapa kazi kwa eneo lote la Zanzibar, na jitihada zinaendelea kuhuisha na kuanzisha mafunzo kwenye chuo kingine kilichopo mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema, kwenye eneo linaitwa Katunguru, ziwani kabisa, ili mafunzo yatakapoanza kutolewa kwa jumla, tutakuwa na mafunzo yatakayotolewa kitaifa katika chuo kikuu cha chama, Lakini tutakuwa na mafunzo yatakayotolewa kikanda katika vyuo vya kanda, na sasa vyuo viwili vimeshaanza na tayari kazi inaendelea chini ya utendaji wa Sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu na chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa chama chetu ndugu Bashiru Ali Kakulwa. Chama kinaamini mshike sana elimu, usimwache akaenda zake. Na pia chama kinaamini katika msemo watu wetu huwa wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa leo tunapokutana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tawi letu la chama na tawi la Umoja wa Vijana, ni vizuri tukakumbushana kwamba chama chetu kinathamini sana elimu na mafunzo kama msingi wa uhai wa chama chetu. Na hapa ndipo nianze maelezo yangu kwenu kwa kueleza ya kwamba Chama cha Mapinduzi, tofauti na vyama vingine katika nchi yetu, chama chetu kinakuwa kwa uendelevu tangu mwanzo. Na chama chetu asili yake watu wanaweza kudhani tulianza mwaka 77. La hasha, chama chetu kinarudi mwanzo kutoka African Association pamoja na Tanganyika African Association pamoja na Tanganyika African National Union pamoja na Afro Shirazi Party, halafu inazaliwa Chama cha Mapinduzi mwaka 77, na mpaka leo tuko vizuri mno, kamili gado, yani vizuri kuliko jana. Ni vizuri wale wanaitwa wapinzani wetu wakafahamu chama chetu hakilali. Sasa hivi kwenye Chama cha Mapinduzi tunaingia kwa shifti, wako wanaingia mchana na wako wanaingia usiku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.